Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam leo Jumanne Agosti 12 mwaka 2025 inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu mapingamizi ya upande wa utetezi katika kesi ya uchochezi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Tundu Lissu yanayolenga kupinga matumizi ya mashahidi wa siri. Katika mapingamizi haya, upande wa utetezi unapinga mashahidi kutoa ushahidi bila mshtakiwa kuwaona moja kwa moja na badala yake kusikia sauti pekee. Utetezi umedai kuwa utaratibu huo unakiuka haki za mshtakiwa kupata utetezi wa haki. Kesi hiyo itasikilizwa mbele ya Jaji Elizabeth Mkwizu.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza Form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.